Baba mtakatifu na Mungu mwaminifu, ninakubariki na kulitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante Mungu wa neema kutukirimia siku nzuri ya Jumatatu ya leo. Tunakushukuru Mungu kutupa neema yako ya wokovu. Tunakushukuru Mungu kutulinda usiku mzima. Tunakushukuru Mungu wa neema yote kutufadhili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Pokea Mungu wetu sifa, heshima na utukufu. Asubuhi ya leo mioyo yetu na roho zetu na nafsi zetu ziko tayari Baba kwenda kula na kunywa kutoka kwako kwa neno lako la kinabii ambalo umekusudia kunena nasi. Bwana, ninaomba kanene nasi, tuko tayari kusikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, katika kuendelea kujifunza mipango mbalimbali ya maombi, tumejikuta tukijifunza kwenye kile tunachoita sala ya Bwana. Katika sala hii tumeona Roho Mtakatifu akitufunulia mipango na mikakati mbalimbali ya maombi. Nilisema nawe kuna hatua 8 ninataka nijifunze pamoja na wewe. Tumekwisha kuziangalia hatua 3. Jumatatu ya leo nataka tujifunze hatua ya 4, kumuomba Mungu atupe mkate wetu wa kila siku. Mathayo 6 mstari wa 11, Bwana Yesu anatufundisha tumuombe Mungu Baba, tuseme utupe leo mkate wa kila siku. Utupe leo mkate wetu. Utupe leo riziki yetu. Mpendwa mwana wa Mungu, hii ni hatua muhimu kuomba katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu anatufundisha tunapaswa kuomba kwa ajili ya mahitaji yetu ya kila siku. Nyakati fulani akazungumza kwenye kile kitabu cha Mathayo sura hii ya 6 kianzia mstari ule wa 26, alipata kusema na wanafunzi akamwambia, hebu waangalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, lakini Baba yenu wa mbinguni huwa anawalisha hao ndege mchana na usiku. Yesu akauliza, ninyi si bora kupita hao? Kwa hiyo Bwana Yesu anajaribu kutuonyesha the way Mungu yuko concerned na mahitaji yetu ya kila siku, jinsi ambavyo Bwana halali wala hasinzii kwa habari ya mahitaji yetu ya kila siku. Maana yake ni nini? Tunahitaji kuomba kwa ajili ya kazi zetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya kila kitu kinachotuhusu kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunahitaji kuomba. Tunahitaji kumuomba Mungu kwa mahitaji yetu ya kiroho na mahitaji yetu ya kimwili. Tunahitaji. Linapokuja swala la maombi, mpendwa mwana wa Mungu, hatuhitaji kumtegemea Mungu mtu mwingine kwa ajili ya mahitaji yetu. Tunahitaji kujitegemea sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio tunajua mahitaji yetu ya kila siku, toka asubuhi tunapoamka mpaka jioni tunapoenda kulala, tunafahamu uhitaji wetu. Usitegemee kuna mtu mwingine ataomba kwa upana na kwa kina juu ya mahitaji yako kuliko wewe mwenyewe. Ni muhimu sana kuhitaji usaidizi wa watu wengine kwenye maombi. Hili ni jambo la muhimu sana. Lakini ninataka uelewe wajibu wako kama mtoto wa Mungu. Unahitaji kuzama katika maombi yako binafsi, kuomba kwa ajili ya mahitaji yako. Ndio maana mara kadhaa huwa ninapenda sana kuwafundisha watu kujipangia mpango wako maalumu, mpango wako mkakati wa kubeba mahitaji yako wewe mwenyewe kila siku. Mara nyingi Watu wanaona uvivu, wanaona uvivu kuomba, lakini ndugu, maombi ni ufunguo wa kupata mahitaji yako. Kama unataka kutembea katika baraka za Mungu, jifunze kubeba hitaji hili. Na ni uhalisia. Nafikiri jioni naweza nikazama zaidi katika jambo hili, lakini ninachotaka kusema ni nini, mpendwa mwana Mungu? Ni vizuri kuelewa kwamba huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye utajiri mwingi. Kila hitaji tunalolihitaji liko katika mkono wake wa kuume. Katika mkono wake wa kuume kumejaa kila aina ya utajiri, kila aina ya uhitaji wa wanadamu tunaohitaji katika maisha yetu ya kila siku. Kila kitu tunachokihitaji katika maisha yetu, Mungu amekwisha kukiandaa. Mungu amekwisha kukiandaa, mpendwa mwana wa Mungu. Mungu amekwisha kukiandaa. Mungu amekwisha kukiandaa. Tukiwa na desturi ya kumlingana Bwana, ya kumwambia Mungu, anaweza akatenda. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunapaswa kulibeba, na nafikiri kuna maeneo ambayo nitakupitisha namna ambavyo tunaweza tukalibeba ombi hili, kuombea kwa habari ya mahitaji yetu ya kila siku. Nitakupitisha kwa upana mno, wewe endelea kuniombea. Baba, katika jina la Yesu, ninaibariki Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili hii. Ninaibariki wiki hii nzima mikononi mwako Baba, tukisema asante kwa mkono wako wenye rehema na wafadhili ambao unaenda kutembea pamoja nasi kuanzia Jumatatu ya leo. Baba, ninaomba utukufu wako ukatuatamie, nguvu zako zikatuatamie. Tupe kushinda katika mambo yote. Tupe kushinda, Mungu mkuu. Wewe ndiwe Mungu mwaminifu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate kutusaidia. Baba, ninakushukuru sana. Pokea sifa, heshima na utukufu. Damu yako mwana kondoo Yesu Kristo ituatamie katika mambo yote. Ninakushukuru Roho Mtakatifu. Asante Baba kwa ajili ya kazi ambazo tunaenda kuzifanya Jumatatu ya leo na wiki hii. Asante kwa ajili ya huduma ambazo tunaenda kuzifanya Jumatatu na wiki hii. Bwana, ninaomba ukatuonekanie. Mkono wako wenye neema Mungu ukatuonekanie. Mkono wako wenye nguvu Baba, ninaomba ukatuonekanie. Wingu lako la utukufu Baba, ninaomba likatuonekanie. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninaomba ukatuonekanie katika mambo yote tunaenda kuyafanya katika mapenzi yako. Rehema na neema zina wewe tangu zamani, sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu aliye hai akubariki na kutakia baraka za Mungu Jumatatu leo na wiki nzima. Mungu mwema akubariki sana.